Tayari, haleluya. Tuwe tayari kwa chochote, tuwe tayari chochote kitakachotamkwa hapa leo, tuwe tayari kukipokea kwa moyo wa imani, kwa moyo wa ushujaa.
Salama.
Kila jambo nilisema tena Jumatatu lina makusudi yake. Haleluya. Kila jambo lina makusudi yake chini ya jua. Kwa hiyo tuwe tayari, haleluya. Tuwe tayari kwa chochote, tuwe tayari chochote kitakachotamkwa hapa leo, tuwe tayari kukipokea kwa moyo wa imani, kwa moyo wa ushujaa. Haleluya. Kwamba ni Mungu, kila jambo lina makusudi. Ndugu yetu akitoka tunamshangilia Mungu. Haleluya. Amen. Mungu wa Israeli, wewe uketie juu sana mahali palipoinuka, Mungu mwenye nguvu, Sovereign God, wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Tumekuwepo mahali hapa katika mahakama hii, oh Mungu, zaidi ya mwaka tukifuatilia kesi ya ndugu yetu. Bwana Yesu, tunakuamini wewe uliyeshinda mauti, tampa ndugu yetu kushinda, maana Biblia inasema tunashinda na zaidi ya kushinda kwake yeye atutiaye nguvu. Baba, asubuhi ya leo tuko mahali hapa kuiona haki ikitendeka katika mahakama kuu ya nchi yetu, mahakama ambayo ndio Watanzania tunatafuta haki itendeke. Ninawakabidhi watu hawa mikononi mwako, na zaidi sana majaji ambao wana mzigo mkubwa na jukumu kubwa la kurudisha amani na furaha kwa Watanzania. Tunajua Mungu inawezekana. Mtumishi wako amethibitisha kwa maneno mengi na kwa ushahidi mwingi kwamba yeye si mhaini wala hajawahi kuwa mhaini, kwa kuwa wewe ni Mungu mwenye haki. Baba, ukasimame pamoja na mtumishi wako, ukamtetee Mungu, ukaonekane Bwana, yakaishe mambo haya, ukaishe uonevu huu, ikaishe Mungu, watu watawale ufahamu wakijua hakuna aliye mkuu zaidi yako. Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, unaweza Bwana kusimama na kufanya maamuzi na kuitoa hukumu yako Bwana, na mkabidhi mikononi mwako. Wanatamka majaji kama wanadamu, wanatamka Baba hukumu, lakini tunajua ya kuwa wewe ndio mtetezi wa mtumishi wako. Oh, Ayubu akasema, najua mimi ya kwamba mtetezi wangu yu hai. Asubuhi ya leo tuone mkono wako, tuone nguvu zako, tuone uweza wako, tuone mamlaka yako katika jina la Yesu. Simama Bwana na mtumishi wako, mpe nguvu, mpe nguvu, mpe ujasiri, mpe kujua kwamba Bwana huwezi kumwacha, maana hujamwacha tokea zamani, umekuwa naye mfalme. Alipopita kwenye moto wa risasi katika mwili wake, ulijithibitisha kwamba wewe ni Mungu. Wewe uliyemwokoa 2017 ni Mungu yule usiyebadilika, ni Mungu yule ambaye hukugeuka, hujashindwa Bwana. Hata sasa wewe ni Ebeneza. Ninakushukuru, watu wako wameomba, tunaendelea kulilia wewe, macho yetu yanakuangalia wewe, katika jina la Yesu ukathibitishe ukuu wako mahali hapa. Ni Mungu usiyeshindwa, ni Mungu mkuu. Wewe ni Jehova Jireh, Jehova Nisi ndilo jina lako. Wewe ni Baba, tumekukimbilia wewe, tusiaibike milele. Ninakushukuru kwa kuwa tunaenda kuona mkono wako. Utaenda kuwatumia majaji hawa wakaisimamie haki ambayo tunaitamani kuisikia ikitamkwa mchana wa leo. Tunatamani kuona maamuzi ya haki na anaenda kinyume. Mungu, wewe Bwana, kama ulivyofanya nyakati za kina Musa, Bwana hushindi wala huchelewi, utatenda Bwana. Ninakushukuru kwa ajili ya audience iliyoko mahali hapa. Bwana Yesu, wape watu wako amani, tujue uko pamoja na sisi, tujue wewe ndio hakimu mkuu, tujue ndio msimamizi mkuu, tujue you are above everything. Wewe ni Baba, wewe ni omniscient, wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, unatosha Mungu wetu. Ninakushukuru Mtakatifu, endelea kuonekana katika tunaposubiri kwa hamu. Bwana, endelea kutembea katikati yetu, amani yako ikatawale mahali hapa. Nikabidhi yote mikononi mwako kwa jina la Kristo Yesu mfalme wetu. Amen. Amina, amina, amina.
Yes, Lord. Amen, amen, amen. Amen.